Asanteni sana kujumuika pamoja nasi katika ibada yetu ya leo ya lugha ya Kiswahili, popote unapotupata katika televisheni na pia katika mtandao. Tunamshukuru Bwana kwamba umeweza kujumuika nasi, na sisi tunakushangilia, tunakuombea na tunakusherehekea, na ukabarikiwe sana mtu wa Mungu unapoungana pamoja nasi. Na namshukuru Bwana kwa ajili ya aliyetuongoza katika ibada, mshiriki meza ya Bwana, waliotuongoza katika nyimbo wakabarikiwe. Si imekuwa ibada safi? Nauliza tu, si imekuwa ibada safi? Si Mungu awabariki sana waimbaji wetu, na pia mchungaji aliyekuwa katika ameshika doria siku ya leo, Mungu akambariki kwa kazi aliyofanya kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Bado tunaendelea na somo letu ambalo tunazungumzia juu ya kuundwa kwa tai. Tai anaundwa, ukiona cha leo ujue kimeundwa. Anaundwa kwa ufasaha na kwa ustadi, na anaundwa na mzazi wake. Na sisi kama Wakristo lazima tujue kwamba tutaundwa na Bwana ili tukafanyike tai. Tuwe sio ndege ambao ni kama korongo, kama ndutura, kama kuku ama bata, bali tukawe ndege wa kifahari, ndege tai ambaye hupaa na mbawa juu kabisa kama tai. Tutawafundisha jambo hilo hivi karibuni, lakini nataka tumalizie tukiangalia majaribu ambayo alipitia Petro, tukaone kwamba kila mara mama yake tai anaruhusu mwanae kupitia katika majaribu ya aina mbalimbali, ili hii ni katika harakati za kumuunda huyu mwana ili akawe tai ambaye anaweza kujitegemea na kujisimamia na kushinda yote yale anayokumbana nayo. Na we mpendwa, unapokumbana na majaribu ya aina mbalimbali, wacha kulia na kulalamika. Niliwafundisha, hiyo ni lazima, hiyo ni kawaida yetu kama Kristo kupitia majaribu ya aina mbalimbali. Isikutishe mpendwa, jua kwamba unapopitia katika majaribu ya aina mbalimbali, Mungu yu pamoja nawe na yeye ni mwaminifu. Hata ukimwangalia Petro, ni kweli kabisa, walipoanza kutembea na Yesu alizama. Alipoona upepo, akaona dhoruba, akaona mawimbi, akaingiwa na hofu, akaingiwa na shaka, alianza kuzama. Huyu Mungu anaweza kuruhusu uzame, lakini hataruhusu ufe maji. Hiyo hatakubali. Hatakubali ufe maji. Lakini kuzama utazama, lakini unapoliita jina lake atakufikia, atakuinua, utatembea na yeye, utakuwa unajipanguza maji, lakini hataruhusu ufe maji. Kwa hivyo tunaangalia tena majaribu mengine ya Petro siku ya leo, lakini kabla hatujaingia pale, hebu tukakiri pamoja mimi na wewe maandiko, kukiri kwetu kwa imani. Tunasemaje? Mimi naliruhusu neno lake Bwana likanitie mwangaza na nuru katika njia na mapito yangu yote, katika njia za ufalme wake. Nami naacha mila zote na changamoto zote nilizopitia hadi siku hii ya leo. Nami nalichukua neno lake Bwana, kanuni zake na ufunuo wake, nipate mawazo mapya. E Mwenyezi Mungu, ukanisaidie. Nami nimetiwa uwezo na Roho Mtakatifu katika kila sehemu ya maisha yangu, ili nikaishi maisha ya ushindi katika agano lake. Nami ni mshindi juu ya dhambi, juu ya magonjwa, juu ya umaskini na njama zote za mwovu shetani. Nami nimeimarika na nimekita mizizi katika makusudi yake kwa maisha yangu. Nami nabadilisha kizazi changu. E Mwenyezi Mungu, ukanisaidie katika jina safi la Mwokozi wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na pamoja tuseme amina.
Amen.
Tena tuseme amina. Kwa sababu uko kwako nyumbani, uko na mume wako, uko na mke wako na watoto wako, si wapatie tu high five, waambie my life will never ever be the same again again.
My life will never, ever be the same again, again.
Maisha yako yakabadilike kabisa kabisa kutoka siku ya leo, na Mungu akakubariki sana. Haleluya.
Amen.
Wakati unapopitia majaribu ni wakati wa udhaifu, ni wakati wa ulegefu, ni wakati wa nguvu zimekupu. Unaona kama nguvu zinakuishia, kwa maana hakuna majaribu yoyote unayopitia ambayo yanapendeza. Majaribu ya aina yoyote yanaleta udhia, yanaleta uchovu, yanachokesha.
Ndiposa katika chuo kile tunafuatilia cha Isaya sura ya 40 mstari 29, wakati unapojaribiwa, maandiko yanatuambiaje? Hebu tusome msomaji.
Huwapa nguvu waliolegea
Mungu huyu huwapa nguvu aliolegea. Wakati wa majaribu anawapatia nguvu aliolegea. Malizia.
na huongeza nguvu za wadhaifu.
Unapojisikia mdhaifu wakati wa kupitia majaribu, amini hili neno kwamba yeye huwaongezea nguvu wale ambao wanahitaji, ambao ni wadhaifu, ataongezea nguvu. Katika safari hii maandiko yanatuambiaje?
Hata vijana huchoka na kulegea,
Unafika mahali ambapo katika majaribu unasikia kuchoka, unasikia kulegea. Sikiza mpendwa, kuchoka na kusikia kulegea, hilo ni jambo ambalo linatendeka katika hali ya majaribu. Kwa hiyo ukisikia kuchoka, unasikia kulegea, usikate tamaa, ni kawaida katika hali hii ya majaribu. Lakini maandiko yanatuambiaje?
nao vijana wanaume hujikwaa na kuanguka.
Na unafika sehemu ambazo hata wanaume, vijana wanaume ambao wananyanyua vyuma, wanajenga misuli, wanafika mahali hata nao wanajikwaa na kuanguka, lakini wewe hautaanguka, utajikwaa tu. Ni kujikwaa, utajikwaa, lakini hautaanguka. Lakini hata ukianguka, mwenye haki, haleluya. Tulijifunza pamoja katika chuo cha Methali 24 mstari wa 16 kwamba mwenye haki hata akianguka mara 7 bado atainuka. Haleluya. Kwani atainuka kwa nini?
Bali wale wamtumainio Bwana atafanya upya nguvu zao.
Kwa kuwa wale wamtumainio Bwana kama mimi na wewe, atafanya upya nguvu zetu. Endelea msomaji.
Watapaa juu kwa mbawa kama tai,
Na watapaa juu na mbawa kama tai,
watapiga mbio wala hawatachoka,
watapiga mbio wala hawatachoka,
watatembea kwa miguu wala hawatazimia.
na watatembea kwa miguu na wala hawatazimia. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwako. Wakati unapopitia majaribu ya aina moja ama nyingine, mpendwa, utashinda. Hautachoka, hautalegea, hautazimia, hautaanguka. Hata ukianguka bado unapomtumaini Bwana utainuka, kwa maana mwenye haki huanguka mara 7 lakini bado atainuka. Petro, tulianza kuangalia kwamba katika chuo cha Mathayo sura ya 14 alianguka alipokuwa anatembea na Kristo, kwa maana hofu iliingia, shaka ikaingia, akasahau neno, akaanza kuzama, lakini alipoliita jina la Bwana, Kristo alimuinua akatembea na yeye. Narudia tena, Mungu huyu unapotembea na yeye ataruhusu uweze kuzama, lakini hautakufa maji. Kamata hilo neno, kimbia nalo. Nataka leo tuangalie tena sehemu nyingine, jaribu lingine lililompata Petro, na ni jambo la ajabu sana. Nataka tuangalie ni Mathayo sura ni ya 16 mstari wa 21, lakini kabla tujafika pale, nataka nipate tu maelezo mkaelewe kwamba hili jambo na tukio tunaloangalia limetukia wakati gani. Kuanzia mstari huu wa 16, maandiko yanatuambia kwamba Yesu ameenda mahali panaitwa Kaisaria ya Filipi akiwa na wanafunzi wake. Akaanza kuuliza swali, je, huko nje wanasema mimi ni nani? Na akaanza kumjibu, akaambia wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni Isaya, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema wewe ni mmoja wapo wa manabii. Lakini akauliza swali, lakini ninyi mnasema mimi ni nani? Akiwa katika lile swali, wote wakashikwa na butwaa, lakini maandiko yanatuambia kwamba Simoni Petro akafungua kinywa chake akamwambia, wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Alipotamka yale maneno, sikiza vile Yesu alimwambia. Hebu tusomee msomaji, Yesu alimwambiaje Petro?
Heri wewe Simoni Bar-yona,
Alimwambia, heri wewe Simoni mwana wa Yona,
kwa maana hili halikufunuliwa kwako na mwanadamu,
kwa maana hili halikufunuliwa kwako na mwanadamu.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Kamata hilo neno, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mungu mwenyewe amekufunulia jambo hilo. Kutoka pale akamwambia kitu cha ajabu sana. Alimwambiaje?
Wewe ndiwe Petro,
Akamwambia, kutoka sasa wewe niwe Petro.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
Ufunuo huu uliopokea, kujua mwamba huu wa ufunuo, nitalijenga kanisa langu.
hata malango ya kuzimu hayataweza kulishinda.
Kamata hilo neno, hata malango ya kuzimu hataweza kulishinda. Kutoka pale Akaanza kuwaambia, tazama nawapatieni funguo za ufalme. Chochote mnachofunga duniani kimefungwa mbinguni, mnachofungua kimefunguliwa. Anazungumza nao, alafu maandiko yanasema pale alipokuwa tu anazungumza nao, mstari wa 21 akaanza kuwaeleza habari zake za mateso na kifo chake na kufufuka kwake. Alisemaje msomaji? Mstari wa 21.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaeleza wanafunzi wake
Tangu wakati ule Yesu akaanza kuwaeleza wanafunzi wake. Sasa wamemfahamu yeye ni nani. Sasa wamepata ufunuo yeye ni nani. Sasa wamejua yeye ni zaidi ya Yohana, zaidi ya Yeremia, zaidi ya Isaya. Yeye ni Kristo, mpakwa mafuta wa Mungu. Yeye ni mwana wa Mungu aliye. Sasa kwa kuwa wamemfahamu yeye ni nani, anaanza kuwaeleza mambo zaidi kidogo. Anawaambiaje?
kwamba hana budi kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi mikononi mwa wazee,
Kwamba hana budi. Kwa hivyo anawaeleza kutoka sasa ninaenda Yerusalemu na nitapata mateso mikononi mwa wazee na kina nani wengine.
viongozi wa makuhani na walimu wa sheria, na kwamba itampasa auawe, lakini siku ya tatu kufufuliwa.
Endelea. Walimu wa sheria, na itampasa auawe, Lakini siku ya tatu kufufuliwa. Angalia maneno hayo. Mimi naenda Yerusalemu, nitaingia mateso, nitakamatwa, nitateswa, nitauawa na walimu wa Torati, nitauawa na viongozi wa Wayahudi na Mafarisayo. Nitateswa kwa njia mbaya sana, lakini siku ya tatu, bado ameweka neno pale, lakini siku ya tatu nitafufuka. Lakini Petro akasikia juu ya kuteswa, juu ya kukamatwa, juu ya kuuawa, lile neno likamkera. Akafanya nini msomaji?
Petro akamchukua kando,
Petro akamchukua kando,
akaanza kumkemea akisema,
na akaanza kumkemea. Ati sikiza ile neno. Hebu mpendwa, hebu fikiria tu sasa, ati huyu ni Petro mvuvi wa samaki. Sasa ati amefika mahali anaanza kumkemea Yesu. Kumkemea. Hebu endelea msomaji. Anamkemea akisema hivi,
haiwezekani Bwana,
haiwezekani Bwana,
jambo hili kamwe halitakupata.
jambo hili kama litakupata. Nimejaribu kupiga mimi mwenyewe kuangalia mfano wa tukio hili, namuona ni kama Petro amempeleka Yesu kando, amemkaba kwa koti lake, anamuinua, anamtikisa, anamwambia Bwana, haiwezekani, jambo hili halitakupata wewe, sio mimi nikiwa hapa, mimi niko hapa, mimi ni Petro, mimi ni Simioni mwana wa Yona, nilipata ufunuo, mimi ndio mimi, na kukanya usirudie hayo maneno, tema chini, tema ya maneno, hatatendeka. Unajua tunafanyaga hivyo Afrika, kama umetamka neno ambalo hatulipendi, hilo neno hataki litokee, hebu tema kabisa. Anajaribu kumkemea Yesu, anajaribu kumsomea Yesu. Nataka uanze kufikiria, uanze kuwaza waza, ulisikia wapi wewe? Mwanadamu wa kawaida amemkamata Yesu, amemkaba koo, anamtingisa kwa koti lake, anamwambia we Yesu nyamaza, kaa kimya, usikubali hilo jambo unasema ati utakamatwa, ati utateswa, ati utauawa. Nani amesema haitatendeka? Hapana, kama mimi niko hapa, mimi Simoni mwana wa Yona niliyepata ufunuo, haitatendeka kamwe. Na kukanya na usirudie tena maneno, usirudie kusema hayo tena. Yesu alishtuka, lakini akamwambiaje? Hebu soma hii tusomee.
Yesu akageuka na kumwambia Petro,
Yesu akageuka sura, akageuka macho, akageuka kumtazama, kumkodolea macho, na anamwambia Petro, lakini sikiza anayezungumza naye,
rudi nyuma yangu Shetani,
anamwambia rudi nyuma yangu we shetani,
wewe ni kikwazo kwangu,
na wewe ni kikwazo kwangu na chukizo,
moyo wako hauwazi yaliyo ya Mungu,
na moyo wako ewe shetani hauwazi mambo yaliyo ya Mungu, bali ni mambo ya wanadamu.
bali ya wanadamu.
Nataka tujiulize, ilifikaje? Ilitendekaje? Iliwezekanaje? Petro ambaye mistari 5 pale mbele ni mtu ambaye amepata ufunuo. Yesu anamwambia, hey, Simoni mwana wa Yona, hey, mwanadamu hakufunulia hayo, bali ni baba yangu. Yani baba Mungu Baba mwenyewe anamtumia Petro kutoa tangazo, kumwambia Yesu Kristo, wewe ni Kristo mpakwa mafuta wa Mungu. Anapata ufunuo kutoka kwa Baba. Lakini ikifika mstari wa 21, Petro huyo huyo sasa sio Mungu aliye ndani yake, ni shetani. Nataka kuanza kufikiria, inawezekanaje kwamba unaweza kupata ufunuo? Hata wewe mwenyewe fikiria, inawezekanaje mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe, ulisikia wapi mwanadamu kama mimi na wewe anamkemea Mungu, anamsomea Yesu, anamkaba koo, anaona kana kwamba huyu nitamkemea, nitamsomea, nitamwambia asirudie hayo maneno, ateme hayo maneno, asirudie tena. Ili ulisikia wapi mambo kama hayo? Mpaka Yesu akashtuka. Hakumkemea Petro, anamkemea shetani. Anamwambia rudi nyuma yangu we shetani, wewe ni chukizo kwangu. Kwa nini? Haujali mambo yake Mungu, unajali tu mambo ya binadamu. Anamsomea shetani. Inawezekanaje mtu ambaye ametumika na Mungu kwa njia ya ufunuo wa ajabu kama ule ambao Yesu anasema kwa ufunuo huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitaweza kushinda hilo kanisa. Inawezekanaje tena mtu kama huyo, hey, mistari 5 baada ya Yesu kumsifu ameingiwa na shetani? Tena si pepo, ni shetani mwenyewe amemuingia. Inawezekanaje? Nataka uelewe mpendwa, tunaangalia dhambi ambayo ni dhambi inajificha sana, inaitwa dhambi ya uzoefu. Unafika mahali ambapo umemzoea Mungu, unafika mahali ambapo umezoea nguvu zake, unafika mahali ambapo sasa wewe Mungu unamchukulia kana kwamba ni rika yako, umejifanya juhakalulu kwamba Mungu ni rika yako, unaweza ukamsomea, unaweza ukamkemea, unaweza ukamkaripia, unaweza kumnyamazisha. Kwa sababu gani? Wewe sasa na yeye kwa ajili ya ufunuo uliopata, yale maono ulionayo, zile nguvu umeona zikifanya kazi katika maisha yako, unaona hizo nguvu ni zako. Sasa wewe unaweza kuzungumza na Mungu kana kwamba mko rika moja, mnatoshana naye, umemzoea, umezoea nguvu zake, umezoea utukufu wake, umezoea kibali chake, umezoea neema, umezoea rehema, mpaka unaichezea karata kama kitu cha kawaida. Kwa maana unamfanya Mungu kuwa kitu ambacho ni kama mtu mmezoea, ni kana kwamba ni rika yako, ni mdogo wako. Unaweza kumsomea na kumkemea. Shindwe hiyo roho. Nasema tena, shindwe hiyo roho. Kuna watu wanakuwaga na roho ya aina hiyo. Unaanza kumemzoea Mungu na nguvu zake kiasi unakuwa kama Samsoni wa zamani. Samsoni Mungu amemuinua, akamfanya mkombozi, akampatia, maandiko yanasema ni Roho Bwana alishuka juu yake, akampatia uwezo, akaua Wafilisti, akashika mbweha, akainua malango, akatandika watu. Lakini akaanza kuchukua nguvu, kuzoea nguvu zake Bwana, kwamba atatembea kwa malaya, atafanya dhambi, atafanya usherati. Lakini ikifika pale anasema mimi mwenyewe najua nitakachofanya, nitainuka, nitajipepeta, nitanena katika lugha kidogo, nguvu zitanirudia na nitawanyorosha tena. Mpaka siku moja akamdokezea yule msichana Delila malaya, alikuwa kahaba, alikuwa shupavu sana, mjanja kweli kweli, mpaka akamdokezea siri yake. Delila akachukua wembe, akachukua makasi, akamnyoa nywele zikaisha. Sasa hiyo Samsoni yuko wapi? Amelala usingizi. Anaamshwa na Delila, anaambia Samsoni, amka haraka, Wafilisti wamekuja. Akasema ni leo nitaamka tena, nitajinyoosha, nitanena katika lugha, nitajipepeta pepeta, nitawanyorosha. Maandiko yanasema lakini hakutambua kwamba nguvu zilikuwa zimemuishia. Kwa nini? Hizi nguvu sio zako, neema sio yako, rehema sio yako. Maandiko yanatuambia katika Zaburi ya 62 mstari wa 11, hebu tusomee msomaji, inasemaje?
Jambo moja Mungu amelisema,
Jambo moja Mungu amelisema,
mambo mawili nimeyasikia,
na ni mambo mawili nimeyasikia akirudia tena.
kwamba ee Mungu wewe una nguvu.
Hizi nguvu tunazotumia, hii neema tulionayo, hii rehema tulionayo, hiki kibali tulicho nacho, sio mali yako, ni nguvu, ni za Mungu. Na Mungu hataweza kushiriki utukufu wake na wewe wala mtu yeyote yule. Mpendwa, Wacha kujiingia katika dhambi ya uzoefu. Ndio Petro aliingia kwamba kwa sababu, na unajua hili jambo linakuja wakati umepata ufunuo wa ajabu. Linakuja wakati ambapo umeona Mungu amekutumia kwa miujiza, ama Mungu amekutumia, umepata ushindi wa ajabu sana, umefika mahali kwa ajili ya ufunuo ulionao, ushindi ulionao, umehubiri neno, Mungu amefanya kazi, Roho wa Bwana ametembea, umeona watu wamepona, watu wameanguka kwa nguvu za Roho, kwa Roho wa Bwana. Unaanza kufikiri, jameni, ni nguvu zangu, nikinyoosha mkono wangu hivi watu wataanza kuanguka. Unafikiri ni nguvu zako, unaanza kufikiria, kuzizoea kwamba mimi kazi yangu naweza kuwa mlevi, naweza kuvuta sigara, naweza kuwa msherati, naweza kuiba pesa za kanisa, nikinyoosha mkono hivi najua vile nguvu zinafanya kazi, tawatu pa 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 na nguvu zitatembea. Wacha kuzoea nguvu za Bwana. Power belongs to God, not to you. Nguvu hizi anazo Mungu, sio zako. Na ukifika mahali unaona umeanza kuzoea, umeingia uzoefu na Mungu kwa sababu ya ufunuo. Paulo anatuambia katika Wakorintho wa pili, anasimulia kisa chake, anasema mimi nilipata ufunuo, nikapata kuzungumziwa na Bwana mpaka nikafika mbingu ya tatu, nikasikia mambo ambayo si halali mwanadamu kuyazungumza, lakini akasema Bwana akanipatia mwiba. Kwa ajili ya ufunuo mwingi nilikuwa nao, nimetembea na mwiba ndani yangu kunikumbusha mimi ni mwanadamu. Sikiza mpendwa, hii hazina ya rehema, hii hazina ya neema, hii hazina ya kibali, hii hazina ya nguvu zake tumeibeba katika vyombo ambavyo ni dhaifu. Ni vyombo ambavyo ni vya mwili wa mwanadamu. Katika Kiingereza nasema earthen vessels. Ni kama mitungi imetengezwa na udongo, ikianguka itapasuka. Ni Mungu aliye na nguvu, utukufu ni wake, ufalme ni wake, nguvu pia ni zake. Usijaribu kumzoea, uanze kuchukua utukufu wake, unaanza kuchukua nguvu zake, unaweza kumkemea, unaweza kumkaripia. Usimzoee Mungu. Yoshua alifika mahali kwa kuwa ameongoza wana wa Israeli wakavuka mto Yordani wakati ulikuwa umefurika, akaona Bwana amemtumia, akapanua ule mto, akasimamisha maji, wakavuka nchi kavu. Akafika mji wa Yeriko, akawatandika watu wa Yeriko, mji mkubwa. Siku 7 amezunguka mji ule, siku ya 7 akazunguka mara 7, akianza kumwimbia Bwana. Nguvu za Bwana zikashuka, ukuta zake zikaanguka, watu wa Yeriko wakaanguka, Yoshua akawamaliza. Ikifika sura ya 7 akaona kamji kanaitwa Ai. Maandiko yanatuambiaje mstari wa kwanza, mtumishi?
Lakini Waisraeli hawakuwa waaminifu kuhusu vile vitu vilivyowekwa wakfu.
Wakaanza kukosa kuwa waaminifu, wakaanza kugusagusa vitu ambavyo hawapasi kuvigusa. Hebu tusomee kwa haraka, anasemaje pale?
Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila la Yuda, alivichukua baadhi ya hivyo vitu.
Endelea.
Hasira ya Bwana ikawaka dhidi ya Israeli.
Alijichanganya na dhambi. Endelea msomaji. Akatoa kwa ajili ya dhambi yake Akani. Maandiko yanasemaje?
Basi Yoshua akatuma watu kutoka Yeriko waende Ai,
Sasa ameteka Yeriko, amekaa pale, anakunywa maji ya machungwa, anatuma watu wachache wapelelezi, nende mkapeleleze mji wa Ai.
karibu na Beth Aveni, mashariki ya Betheli.
Endelea.
Akawaambia, pandeni mkaipeleleze nchi.
Endelea.
Basi wale watu wakapanda wakaipeleleza Ai.
Wakapanda wakaenda kapeleleza Ai, Akamletea.
Waliporudi kwa Yoshua wakasema, si lazima watu wote waende kupigana na Ai.
Angalia uzoefu sasa. Si lazima watu wote waende kupigana na Ai, ni kamji kadogo. Hebu endelea msomaji. Si lazima, anasemaje?
Watume watu 2,000 au 3,000 wakauteke huo mji.
Tuma tu watu 2000, 3000 watauteka huo mji. Ni mswaki. Huo mji ni mswaki, huo ni mswaki. Kama tumevuka mto Yordani, kama tumeuteka mji wa Yeriko, Ai ni mswaki, ni mswaki. Yoshua, usiharibu nguvu zetu. Tuma watu wa 2000, 3000 watanyorosha. Endelea.
Usiwachoshe watu wote, kwa sababu huko kuna watu wachache tu.
Usiwachoshe watu wote, kwa sababu kamji yako ni kadogo, ni watu wachache, ni mswaki kwetu, ni mkate kwetu. Endelea msomaji, mstari unasemaje? Mstari unaofuata.
Basi wakapanda kama watu 3,000 tu,
Wakapanda tu kama 3000 tu.
lakini wakashambuliwa na watu wa Ai, ambao waliwaua watu kama 36 miongoni mwao.
Endelea. Endelea.
Wakawafukuza Waisraeli kutoka lango la mji hadi Shebarimu, nao wakauawa huko kwenye materemko.
Kutokana na hili mioyo ya watu ikayeyuka ikawa kama maji.
Angalia sasa, dhambi ya uzoefu. Dhambi ya uzoefu. Ufika mahali umezoea nguvu za Bwana, usitume watu wengi, tuma tu watu wachache. Wakaenda watu wachache, walinyoroshwa, wakatandikwa, wakafukuzwa. Mpaka sasa watu wakaanza kutetemeka, mioyo yao ikaanza kuingia hofu. Kwa nini? Wamefika mahali kama Petro. Kwa ajili ya ufunuo anaanza kufikiria, Yesu, hutateswa nikiwa hapa, hautapigwa nikiwa hapa, hautawa nikiwa hapa, naweza kukutetea. Wewe unafikiria wewe ni nani? Wewe ni nani? Umtetee Mungu. Wewe ni nani? Mtetee Mungu. Mungu wa Biblia hatetewi. Mungu wa Kikristo, wa dini yetu, imani yetu ya Kristo, huwezi kumtetea. Mungu wetu anajitetea mwenyewe. Jina lake anaitwa Simba wa Yuda. Utamtetea simba wewe? Mungu wa Biblia hatetewi na mwanadamu. Labda Mungu wa dini nyingine atatetewa na upanga, na atatetewa na bastola na mabomu. Lakini Mungu wa Biblia anajitetea yeye mwenyewe. Usijaribu kumtetea, usijaribu kumpigania. Nguvu zake zinashinda nguvu zako. Nguvu zako hazijatosha. Hiyo ni dhambi ya uzoefu. Umefika mahali paka umemzoea Mungu, unaona kwamba sasa unaweza kumtetea. Wewe una nguvu zako. Umezoea nguvu zake kwamba unaweza kusema kama Bwana amenipatia ushindi, kuvuka bahari, mto wa Yordani, na nimepiga Yeriko. Ai, kamji kadogo. Walinyoroshwa. Naomba isiwe kisa chako mpendwa. Usikubali kunyoroshwa. Wacha kumzoea Mungu. Wazazi wake Yesu wameingia Yerusalemu siku moja. Uone uzoefu na hatari yake. Katika sura ya Mathayo, chuo cha Luka sura ya 2 mstari wa 41. Maandiko yanatuambiaje?
Kila mwaka Yosefu na Maria mama yake Yesu walikuwa na desturi ya kwenda Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka.
Wamezoea kwenda Yerusalemu kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Kwa hivyo ikawa ni mambo wanasema wamezoea. Ilikuwa ni mazoea. Na walikuwa kila mara wakienda wanaenda naye Yesu. Maandiko yanatuambiaje?
Yesu alipokuwa na umri wa miaka 12,
Amefika umri wa miaka 12.
walipanda kwenda kwenye sikukuu hiyo kama ilivyokuwa desturi.
Imekuwa ni desturi, wamekuwa wamezoea. Wanaendaga na Yesu Yerusalemu. Walipofika walifanya nini majira haya?
Baada ya sikukuu kumalizika,
Baada ya sikukuu kumalizika,
wakati Yosefu na Maria mama yake walipokuwa wakirudi nyumbani,
sasa mama yake na baba yake wanasema turudi nyumbani kwa maana sikukuu imemalizika, siku tatu zimeisha.
Yesu alibaki Yerusalemu, lakini hawakutambua.
Yesu walimwacha nyuma Yerusalemu, lakini hawakutambua. Kwa nini walimwacha nyuma? Soma mstari unaofuata.
Wao wakidhani kuwa yuko miongoni mwa wasafiri,
Dhambi ya uzoefu inakufanya unaanza kudhani, kwa maana hapa pana halaiki ya watu, hili kundi, watu hawa wengi wanatembea hivi, Yesu lazima yuko pamoja nao. Yesu si mtu wa kirende. Ati hii kirende Yesu lazima awe ndani yake. Hii hawa wacha tufuatane na wakaandamana na hiyo kirende safari ya siku nzima. Maandiko yanatuambiaje?
walienda mwendo wa kutwa nzima.
Wameenda kutwa siku nzima akitembea, wakifikiria, wakidhamiria, wakiwaza, kwa ajili ni desturi, wamezoea, tunaendaga na yeye, tunarudi na yeye. Lakini wakati huu Yesu ameamua kubakia Yerusalemu, amekaa katika hekalu, anasemezana na makuhani, lakini wao hawakuelewa Yesu amebakia nyuma, wanafikiri Yesu yuko pamoja nao. Kwa nini? Hili kundi lote Yesu hawezi kosa kuwa hapa ndani. Kuna watu tunavutiwaga na kundi la watu. Unafikiri Yesu yuko pale ndani. Huo ni uzoefu mbaya sana. Si Yesu hayuko katika kila kundi. Hayuko katika kila kundi. Kuna makundi mengine. Kweli ni halaiki ya watu, lakini Yesu hayuko pale. Umemwacha nyuma, umemwacha Yerusalemu. Rudi ukamtafute. Ilibidi warudi safari tena ya mchana kutwa kwenda kumtafuta Yesu. Wakampata hekaluni amekaa, anasemezana na walimu na watorati na makuhani. Walikuwa na desturi, wamemzoea, tunaendaga hivi, tunarudi hivi. Wacha uzoefu, wacha kuzoea Mungu. Hiyo dhambi ya kumzoea Mungu ni dhambi hatari sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo ndio inaleta, ndio unaona Kristo mwenyewe sasa anachukua hatua hiyo kuweza kumkemea shetani mwenyewe. Kwa nini? Hiyo dhambi chanzo chake ni Ibilisi. Yeye mwenyewe ni mrongo tangu mwanzo.
Tangu mwanzo alikuwa mrongo. Kwa hivyo amemhadaa Petro kudhania kwamba anaweza kumkemea Yesu na kumsomea na kumzoea. Angalia katika chuo cha Yohana sura ni 4 mstari wa 44, ukaone kwamba Yesu anasema tangu mwanzo shetani ni mrongo na ni baba ya warongo. Maandiko yanatuambiaje?
Ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi,
Anaambia Wayahudi ambao walikuwa wanabishana na yeye, anawaambia ninyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi,
nanyi mnataka kutimiza matakwa ya baba yenu.
na kitu mnachofanya ni kutimiza matakwa yake. Vile Petro sasa alikuwa anatimiza matakwa ya Ibilisi, kumzuia Yesu kwenda msalabani, kumzuia Yesu kuja kuangikwa msalabani. Na Yesu anasema mimi nimekuja sio kujitumikia, nimekuja kutoa uhai wangu na uzima wangu ili nikawe mkombozi wa wengi, ikawe ni kwa kuweza kwa faida ya wengi. Lakini sasa Petro anatumiwa na shetani kujaribu kumzuia, anamwambia hey, wewe ni chukizo kwangu, rudi nyuma yangu wewe shetani, wewe ni shetani sasa, wewe ni Ibilisi, rudi nyuma yangu. Kwa maana sasa unayojali si mapenzi ya Mungu, unajali matakwa ya wanadamu. Ndipo anawakemea, ninyi mmekuwa watu ambao mnafuata matakwa ya baba yenu Ibilisi shetani. Akawaambiaje juu ya shetani?
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Tangu mwanzo amekuwa muuaji,
wala hakushikana na kweli, maana hamna kweli ndani yake.
ndani yake shetani hamna kweli. Endelea.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe,
Anapodanganya watu, anaposema urongo, yeye anasema kulingana na asili yake mwenyewe. Kwa nini?
kwa maana yeye ni mwongo na baba wa huo uongo.
Yeye ni mwongo na baba. Kwa hivyo amemhadaa. Usikubali kudanganyika. Usikubali kudanganyika na kuhadaiwa na baba wa urongo. Hii dhambi ndiposa unamwona Yesu anamkemea shetani, si Petro. Kwa maana alipomtazama Petro ambaye mistari chache hapo awali alikuwa amejawa na roho wa Baba, akapewa ufunuo na Mungu Baba. Sasa amejiruhusu, amefungua mlango wa kiburi, shetani akaingia. Sasa shetani ndiye anazungumza. Yesu alipomtazama akajua huyu si Petro. Hii dhambi ninaikumbuka. Naikumbuka tangu pale mwanzo. Kuna mtu mwongo tangu pale mwanzo ambaye anajifanya yeye ni sawa na Mungu. Na unaona ndio dhambi ambayo alimhadaa nayo Adamu na Hawa katika kitabu cha Mwanzo sura ni ya 3 pale mstari wa 4 na wa 5. Anasemaje?
Lakini nyoka akamwambia mwanamke,
Lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kuwa wakati mtakapoyala
Angalia huo uongo, ati Mungu anajua, Mungu anajua ati wakati mtakapoyala
macho yenu yatafumbuliwa, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
macho yenu yatafunguliwa. Ati sikiza hilo neno, ati nanyi mtakuwa kama Mungu. Ni urongo, ni urongo. Kwa maana katika chuo cha Mwanzo sura ni ya 1 mstari wa 26 Mungu mwenyewe anasema tutamuumba mwanadamu kwa mfano wetu mwenyewe. Tayari Adamu na Hawa umeumbwa kwa mfano wa Mungu, umeumbwa kulingana na mfano wake. Sasa shetani anakudanganya tutakuwa kama Mungu, na tayari umeumbwa kwa mfano. Si ni uongo huo? Si ni urongo? Na Adam na Hawa wakadanganyika. Usikubali kudanganyika, huwezi kufanyika kama Mungu. Tayari umeumbwa kwa mfano wake. Hakuna kitu zaidi utafanyika ili uwe kama Mungu. Kwa hivyo acha kuingia huo urongo. Huwezi kuwa kama Mungu. Mungu sio rika yako. Mungu si akifika Mungu kwamba unaweza kumwelewa, unaweza kumkemea, unaweza kumsomea, unaweza kumkaripia, wewe mwenyewe unaweza kumrekebisha, huyo si Mungu tena. Hiyo ni sanamu yako. Hicho ni kiumbe chako. Hiyo ni kazi ya mikono yako. Hiyo ni kazi ya mawazo yako. Lakini Mungu wa Biblia, Mungu wa Biblia, haleluya. Mungu wa Biblia si kiumbe cha mwanadamu, sio kazi ya mwanadamu, sio sanamu ya mwanadamu. Yeye ni Mungu peke yake. Yeye ni Mungu anaishi. Yeye ni Mungu anatawala. Usikubali kudanganywa na shetani. Umeambiwa yeye tangu mwanzo ni muuaji na yeye ni muongo, na anapozungumza kila mara anapozungumza bado ni uongo, kwa maana ndani yake hamna kweli. Yeye ni muongo na ni baba wa uongo. Na kwanza kabisa alijidanganya yeye mwenyewe. Shetani alipoumbwa alikuwa na utukufu. Angalia chuo cha Ezekieli sura ni ya 14, sura ni ya 28 mstari wa 12. Anza kuona tu vile Mungu anatuambia, na nabii anatueleza vile alivyokuwa Ibilisi pale mwanzo alipoumbwa. Hebu angalia sifa zake. Maandiko yanatuambiaje?
Mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro,
Shetani anafananishwa na mfalme wa Tiro.
nawe umwambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo: ulikuwa kipeo cha ukamilifu,
Mwambie anasema nini Bwana Mungu? Ulikuwa kipeo cha ukamilifu
ukiwa umejaa hekima na mkamilifu katika uzuri.
na ulikuwa umejaa hekima. Yaani shetani alipoumbwa, Ibilisi alikuwa anapendeza, alikuwa na umbo nzuri, alikuwa anavutia. Hebu soma mstari unaofuata. Anasemaje?
Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Bustani. Hapo ndio uelewe kwamba hazungumzii habari ya mfalme wa Tiro, anazungumza juu ya shetani. Anambia shetani, we ulikuwa Edeni, bustani yake Mungu, pale Adamu na Hawa walikuwa, ulikuwa pale. Ndipo anawaambia sasa.
Kila kitu cha thamani kilikupamba.
Kila kitu cha thamani kilikupamba, kuwekwa kwako.
Kuwekwa kwa hayo mapambo na kushikizwa kwake kulifanywa kwa dhahabu.
Yaani alikuwa anapendeza, amepambwa na vitu vya mawe ya thamani ya kila aina na vyote vimeshikizwa na dhahabu. Hebu endelea kusoma pale msomaji.
Siku ile ulipoumbwa yaliandaliwa tayari.
Shetani ni kiumbe. Siku aliumbwa alikuwa ameandaliwa vitu vya kumpamba ili apendeze, na akapendeza kweli kweli. Endelea haraka mstari unaofuata.
Ulitiwa mafuta kuwa kerubi mlinzi, kwa kuwa hivyo ndivyo nilivyokuweka wakfu.
Endelea. Hivyo ndivyo Mungu alimweka wakfu shetani. Pale mwanzo alikuwa anapendeza sana.
Ulikuwa kwenye mlima mtakatifu wa Mungu.
Na ulikuwa kwenye mlima mtakatifu wa Mungu. Sio tuwavyo tuelewane. Si mfalme wa Tiro sasa. Huyu ni Ibilisi, tunaelezwa chanzo chake pale Mungu alimtoa. Alikuwa anavutia sana.
Ulitembea katikati ya vito vya moto.
Alitembea katikati ya vito vya moto. Mstari unaofuata utaanza kuona kasoro inaingia sasa. Anasemaje?
Ulikuwa mnyofu katika njia zako
Ulikuwa mnyofu katika njia zako
tangu siku ile ya kuumbwa kwako
tangu siku ile ya kuumbwa kwako
hadi uovu ulipoonekana ndani yako.
hadi uovu ulipoonekana ndani yako. Uovu huu ulikuwa na madhara makubwa, kwa maana alikuwa ameumbwa akapambwa akapambika mpaka akavutia, lakini uovu ulipatikana ndani yake, na tunauona katika chuo cha Isaya. Lakini unachoona mstari unaofuata hapa katika Ezekieli, tunasemaje katika Isaya?
Kutokana na biashara yako iliyoenea, ulijazwa na dhuluma, nawe ukatenda dhambi.
Endelea. Dhambi ikawa imeingia sasa. Dhambi haina, tutaiona hiyo dhambi hivi hivi karibuni.
Hivyo nilikuondoa kwa aibu kutoka mlima wa Mungu,
Mungu akasema nilikuondoa, nilikuondoa. Naomba mpendwa, usifike mahali pa kuondolewa kutoka mlima wa Mungu kwa sababu unadhania nguvu ni zako. Umetoa mapepo, watu wametakasika, umeombea watu, ukaanza kufikiri kwamba hizo nguvu ni zako. Sio zako mpendwa, hizo nguvu ni za Bwana. Ukifika pale utaingia dhambi na atakuondoa kwenye mlima wake Bwana. Anasemaje?
nami nikakufukuza,
Nami nikakufukuza
e kerubi mlinzi, kutoka katikati ya vito vya moto.
ewe kerubi mlinzi kutoka katikati ya vito vya moto. Angalia hilo ndilo ambalo Yesu anatueleza katika chuo cha Luka sura ni ya 10 kuanzia mstari wa 17. Ametuma wanafunzi wake, wameenda kufanya kazi, wakarudi wale 72 wakisema nini? Hebu tuambie walisemaje?
Bwana, hata pepo wachafu wanatutii kwa jina lako.
Anamwambia Bwana, angalia vile wanajua, yani wameenda, wametumwa na Yesu, wamekemea mapepo, akarudi wanasikia kuringa. Bwana, hata mapepo wachafu wanatutii, tumetoa mapepo, tumefukuza mapepo, tumetakasa wenye ukoma, tumefufua wafu, wanatutii kwa jina lako. Lakini maandiko yanatuambiaje?
Yesu akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme wa radi.
Lakini Yesu akawaambia, ni kama onyo anawapatia, anaambia mimi nilimwona shetani akiwa na sifa kama hizo, anaanza kuringa, anaanza kufikiria amefika, anaanza kufikiria kwamba utukufu ni wake, ufalme ni wake, nguvu ni zake, anaanza kufikiria. Na mimi nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Na ukifika mahali unaanza umetoa mapepo, umetakasa, umeponya wagonjwa, unaanza kudhania nguvu ni zako. Umeanza kuzoea nguvu zake Bwana. Ni rahisi mpendwa ukaanguka kutoka kwenye mlima wa Bwana. Ukafika mahali unaambia Bwana, Bwana, hey, tumetoa mapepo kwa jina lako, tumefufua wafu kwa jina lako. Yesu anasema ondokeni kwangu, kwa maana sikuwafahamu ninyi mwatenda maovu. Mpendwa, sikiza vile Yesu anawaambia. Anawapatiaje onyo? Mstari wa 20. Enda mstari wa 20 mara moja. Anawaambiaje?
Basi msifurahi kuwa pepo wachafu wanawatii,
Basi msifurahi kuwa pepo wachafu wanawatii.
bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni.
Msijifanye wazoefu na nguvu zake Bwana. Kama kuna kitu nataka utilie mkazo ni kuhakikisha kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wacha kuzoea nguvu za Bwana, ni nguvu zake, hiyo sio zako. Hapana, utukufu ni wake, ufalme ni wake, nguvu ni zake. Muachie utukufu wake, muachie sifa zake, muachie ufalme wake, muachie nguvu zake, mpe sifa, usimzoee Mungu. La, hayo ndio makosa ya shetani. Angalia katika Isaya sura ya 14 mstari wa 12. Hapo ndio uone vile shetani alianguka. Alisemaje? Maandiko yanatuambiaje?
Tazama jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Tazama jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni shetani.
ewe nyota ya asubuhi, mwana wa mapambazuko.
Ewe nyota ya asubuhi. Anaitwa mwana wa mapambazuko.
Umetupwa chini duniani,
Anamwambia umetupwa chini duniani,
wewe uliyepata kuangusha mataifa.
lakini ulikuwa mtu ambaye unaangusha mataifa.
Ulisema moyoni mwako,
Ulianguka kwa nini? Ulianza kusema moyoni mwako. Ndio dhambi ambayo Ezekiel anatueleza, dhambi ilipatikana ndani yako. Ilikuwa dhambi ya aina gani? Ulisema moyoni mwako. Alisemaje?
nitapanda juu hadi mbinguni,
Alisema nitapanda juu hadi mbinguni
nitakiinua kiti changu cha enzi
na nitakiinua kiti changu cha enzi juu ya nyota za Mungu.
juu ya nyota za Mungu. Nitaketi nimetawazwa juu ya mlima wa kusanyiko,
Angalia vile anavyojikweza, nitaketi nimetawazwa juu ya kusanyiko lote la watu wa mbinguni. Endelea.
kwenye vimo vya juu sana vya mlima mtakatifu.
Anajikweza zaidi ya Mungu aliye hai. Anasemaje?
Nitapaa juu kupita mawingu,
Na nitapaa juu kupita mawingu.
nitajifanya kama yeye aliye juu sana.
Sikiza hiyo lugha. Nitajifanya kama yeye aliye juu sana. Nitajifanya kama Mungu. Aliposema hivyo ndipo alipoangushwa kama umeme. Kwa maana mstari unaofuata unatuambiaje?
Lakini umeshushwa chini hadi kuzimu,
Alipomaliza tu alisema lakini, haleluya, lakini umeshushwa chini hadi kuzimu. Mpaka wapi?
hadi kwenye vina vya shimo.
Hadi kwenye vina vya shimo. Dhambi iliyopatikana ndani yake ni ipi? Ya kujikweza. Nitakuwa kama yeye, nitainua kiti changu, nitatawazwa juu yake, nitakaa juu ya watu wote, juu ya vilima vyote nitakuwa juu yake, juu ya mlima mtakatifu nitakaa juu yake, nitakuwa kama yeye aliye hai. Aliposema hivyo, aliangushwa kama umeme. Kwa nini uangamie? Wacha kumzoea Mungu, wacha kuzoea nguvu zake, wacha kuzoea utukufu wake, wacha kushiriki naye utukufu wake na nguvu zake na sifa zake. Wewe ni mwanadamu, mimi na wewe ni vyombo, tunatumika mkononi mwake Mungu. Kama tutasaidika, tujifunze kutoka kwa Kristo. Alijishusha, akangojea Mungu mwenyewe amkweze. Tunasoma hivi katika chuo cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 na wa 6 na wa 7. Hebu tusome msomaji.
Kuweni na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo Yesu.
Kuweni na nia ile ile aliyokuwa nayo Kristo Yesu.
Yeye ingawa alikuwa na asili ya Mungu hasa,
Yeye, sikiza hilo neno, yeye alikuwa na asili ya Mungu hasa, si mwanadamu kama mimi nawe. Yeye si kiumbe, yeye ni mmojawapo wa Mungu wa utatu. Lakini alipopewa kazi, akapewa jukumu na Mungu Baba. Maandiko yanatuambiaje?
hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa kitu cha kushikilia,
Yeye hakujaribu kushikilia kuwa sawa na Mungu wala kujikweza, la. Tujifunze kutoka kwake. Maandiko yanatuambiaje?
bali alijifanya si kitu,
Alijifanya sio kitu
akachukua hali hasa ya mtumwa,
na akachukua hali ya mtumwa,
naye akazaliwa katika umbo la mwanadamu.
akazaliwa na Bikira Maria kama mwanadamu,
Naye akiwa na umbo la mwanadamu
na akiwa katika umbo la mwanadamu
alijinyenyekeza,
Yesu akajinyenyekeza,
akatii hata mauti,
akamtii Mungu hata mauti,
na mauti ya msalaba.
na akafa mauti ya aibu, mauti ya msalaba, akavumilia aibu ya msalaba. Maandiko yanasemaje?
Kwa hiyo Mungu alimtukuza juu sana
Kwa hiyo sasa Mungu amemtukuza, amemkweza juu sana.
na kumpa jina lililo kuu kuliko jina,
Amempatia Yesu jina lililokuu kuliko majina yote,
ili kwa jina la Yesu Kila goti lipigwe,
Ili kwa jina lake Yesu kila goti la shetani litapigwa.
la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Vitu vilivyo mbinguni na vya duniani Hata vilivyo chini kuzimu vitapiga magoti. Kwa nini? Alikubali kujinyenyekeza, akamruhusu Bwana akamuinue. Petro anasema jinyenyekeze chini ya mkono wa Mungu, naye Mungu kwa majira yake atakuinua. Wacha kujikweza, wacha kujifanya umezoea, wacha kuzoea nguvu zake Bwana, wacha kushiriki sifa zake na utukufu wake, kujifanya saa juu hakalulu. Wewe unatoshana na Mungu, utamsomea, utamkemea, utamkaripia, utamkaba koo. Mpendwa, wacha kuingia dhambi ya uzoefu. Ilimletea Petro madhara, kwa maana hiyo ni dhambi ya shetani mwenyewe. Ndiposa Yesu akimtazama Petro alikemea shetani, kwa maana hiyo dhambi Yesu aliiona tangu mwanzo, akaona huyu si Petro sasa, huyu ni shetani. Naomba Mungu akusaidie usiingie dhambi ya uzoefu, usimzoee Mungu, sio rika yako. Pana Mungu usimzoea, mwachie sifa zake, mwachie nguvu zake, mwachie ufalme wake. Wewe njoo kwake kwa unyenyekevu, Mungu kwa majira yake atakukweza. Pokea hilo neno, kwa maana Mungu unaponyenyekea atakuunda kama tai, katika jina la Yesu Kristo. Amen.